Media.
So Dr. mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena niko naye maneja wa programu nzima za mwaniaji kiti cha wakilishi wa wadi ya Tiwi Bwana Salim Doslim. Siku ya leo tuko na maneja wake hapa kwa jina Prince Lucas Baraka ambaye ni mmoja kati ya makocha pamoja, yeye ni mwalimu, yeye pia ni political strategist na siku ya leo ni maneja wa programu zote za kisiasa za Bwana Doslim. Karibu sana.
Asante sana ndugu Francis.
Okay, shukran sana. Pengine tu kwa kudadavua maswali kadhaa, naona maeneo haya ni mapya hata kwetu sisi wana ZUU Media. Uweze kutueleza, je, umejisikiaje kufika maeneo haya na utujuze pia ni mara yako ya kwanza au umekuwa ukifika maeneo haya?
Haya maeneo mazuri yanapendeza, lakini kwa kweli ni mara ya kwanza kufika maeneo haya. Naam.
Okay, mmekuwa katika mikutano miwili kabla ya mkutano huu ambao mnataka kuvalia njuga dakika zote kuanzia sasa. Je, ile mikutano iliyopita umeweza kuionaje kutokana na tajriba ambayo uko nayo ya kuweza kufungamana na watu kisiasa?
Nimependa matamanio ambayo watu wako nayo, nimependa hari yao, nimependa vile ambavyo wamejitolea, na hii inaonyesha kabisa kwamba wameshafanya uamuzi tayari. Kama tulipokuwa mkutano wa kwanza Mwamnyuti pale, Magozoni Mwamnyuti pale, nimeona kwamba wazee wanaojitolea, mama, vijana ambao wamekuwa hapo wakielezea haswa yale ambao wanaotarajia kutoka kwa mheshimiwa wetu ndugu Salim. Kwa hiyo nimependa pia tulipokuwa katika mkutano wa pili Chivyogo, pia tumeona wamama, wazee, vijana wakijitokeza kwa wingi wakieleza pia matamanio, matarajio yao makubwa kwa mheshimiwa wetu Salim. Kwa hiyo tunahisi kwamba amekubalika sana maeneo haya.
Okay, sasa na katika mkutano huu wa tatu ambao tumeweza kufika maeneo haya wakati huu, je, matarajio yako ni yapi kabla mkutano huu haujaanza, ama moja kati ya ajenda ambazo nahisi kuwa zitazungumziwa katika mkutano huu ni zipi?
Matarajio yangu ni kwamba wenyeji pia vile vile watampokea, watamsikiliza, alafu vile vile watafanya maamuzi kama watamuunga mkono ama la. Lakini cha maana zaidi na cha msingi kwamba tumekuja kumtambulisha rasmi na tumekuja kuomba baraka kutoka maeneo haya ya Mwamimivi, kwa sababu kutakuwa na wazee wa mama ambao watampa baraka na kufanya uamuzi kwamba bwana, tunataka kuanza safari na wewe na matarajio yetu ni haya. Lakini yale ambayo nimeona katika maeneo haya ni matatizo ambayo yapo katika maeneo mengine ambayo pia tumetembea, labda ni maeneo ambayo utasema yameachwa nyuma kidogo kimaendeleo na yanahitaji mtu pia kuyajumuisha katika maendeleo katika keki nzima ya Tiwi Ward.
Okay, kufikia hapo niseme shukran sana, tutazidi kuzungumza naye kwa marefu na mapana pindi tu linapotokea sababu ya kuweza kutafuta. Mpenzi mtazamaji, bado tupo maeneo haya ya Mwamimivi na endapo kutatokea lolote tutakuwa tunakujuza.
Zuu Media.